Kuwa dhabihu ya ulimwengu wakati wa Pasaka, ambako Wayahudi wasiojua kwamba Yesu ameshakuja walisherehekea Pasaka yao kama kawaida kwa kuchukua wanakondoo wakawachinja kama walivyoagizwa wafanye, wakikumbuka vile walivyochinja mwanakondoo wakatoka Misri. Kwa hiyo hawa wachungaji ni wachungaji wanaochunga kondoo ambao ndio wale wanaoandaliwa kwa ajili ya dhabihu zote mbili, wakati wa Pasaka na wale wanaotolewa kila siku madhabahuni kwenye hekalu lile walikuwa wanaabudu. Na nikasema pia kwamba huyu Yesu alivyowekwa kwenye hori la kulia ng'ombe ni sawa na wale wanakondoo waliokuwa wanaandaliwa. Kulikuwa na namna walivyokuwa wanafungwa, wanawekwa kwenye hori vile vile. Kwa hiyo ni ujumbe kwa wachungaji wale kujua kwamba Yesu ni mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana 1 mstari wa 29. Yesu ni mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Lakini aliwekwa kwenye hori la kulia ng'ombe ili awe chakula cha wanadamu ambao wameshaharibika. Badala ya kuwa na maendeleo wameshuka mpaka wamekuwa wanyama, kama yule mwana mpotevu aliyetoka kuwa mwana wa kifalme mpaka akaja kuwa anajithamanisha sawa na nguruwe, anakula chakula cha nguruwe, anajiona hana maana hata kwa watumwa wa baba yake, kwa maana amekuwa mnyama. Yesu amekuja tumle, tukishamla tuwe na uzima wa milele, turudi kwenye hali tuliyokuwa tumepoteza, hali ya kuwa na mfano na sura ya Mungu, hali ya kuwa na utukufu wa Mungu. Hebu sema amen. Biblia inasema, na katika siku ile walikuweko wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Hali hii ni hali anayoipenda Mungu. Wakati wote wanaopata ufunuo sio watu wanaojipumzisha siku nzima mchana na usiku, ni wale wanaokuwa macho. Wanakuwa macho namna gani? Wana anticipation, wana matamanio na matarajio ya kitu fulani. Hata Ibrahimu alimuona Mungu kwa sababu alikuwa amekaa kando ya mahema yake akiwa na matarajio fulani. Ndio maana watu waliokuwa wanapita ile njia walikuwa ni wengi, lakini aliwatambua wale watatu sio wa kawaida. Mtu yeyote anayetaka Mungu amtembelee na Mungu aseme naye anatakiwa kuwa na hali ya kukesha. Sasa huwezi kukesha kila siku, lakini maana yake roho yako iwe katika hali ya mwamko, isiwe imelala. Kulala ni kuwa katika hali ya kujisahau. Wako watu waliookoka wana hali ya kujisahau, wamejisahau. Wanaweza kuwa kwenye mapungufu na matatizo ya rohoni na ya mwilini, lakini wamejisahau. Ili Mungu akutembelee, Mungu ajifunue kwako, Mungu afanye jambo jipya ukutumia kwa ajili ya wengine na kwa ajili yako mwenyewe, ni lazima uwe katika hali ya kuwa katika hali ya mwamko. Usiwe mtu uliyeridhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 134 nasemaje? Kwamba Mungu Zaburi ya 134, ngoja nikusomee. 134. Zaburi inasema, Zaburi ya 134, Biblia inasema, haleluya, 134, tazama enyi watumishi wa Bwana, mhimidini Bwana nyote pia, ninyi mnaosimama usiku. Kwa hiyo usiku, wakati watu wameritaya, wamelala, wewe unasimama. Wakati familia yenu wamekata tamaa, wewe upo katika hali ya maombi. Wakati kanisa limevunjika moyo kwa sababu ya mambo wanayoyaona, wewe upo katika hali ya kuwa macho. Umesimama, wala hujakaa, umesimama. Kwa maana amesema hatimaye msimame. Wewe umesimama, unataka kuyaona mambo ya ufalme, unataka kuuona ufalme wa Mungu, unatamani mambo ya kifalme yaonekane kwenye maisha yako. Aliwaambia Musa wana wa Israeli, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Yehoshafat aliwaambia Israeli hivyo hivyo, simameni mkauone wokovu wa Bwana mlio pamoja nao. Kwa hiyo wakati wa taarifa mbaya kazini, wakati wa taarifa mbaya nyumbani kwako, sio lazima upewe taarifa, yaani umeona mambo usiyoyapenda katika maisha yako. Wakati wa taarifa mbaya kutoka kwa daktari, wakati wa jambo lolote usilolielewa, wewe hulali ukaritaya, hukai kama mtu aliyechoka, unasimama ili kuuona wokovu wa Bwana. Maana yake unakataa unayoyaona, unasimama kuutaka wokovu wa Bwana ulio pamoja nao upate kutimia kama neno la Mungu linavyoahidi. Kwa hiyo Mungu alijifunua kwa hawa wachungaji kwa sababu walikuwa katika zamu, kwa sababu hawakuwa wameridhika na mambo, walikuwa kwenye jambo tena la ufalme. Sio wale Mafarisayo waliokuwa wameridhika, waliokuwa na kiburi cha dini, sio wale waandishi wa habari, waandishi waliokuwa waandishi wa maandiko, waliokuwa wanajiona kwamba wao wamefika. Sio wale makuhani ambao wao hawakujua, walikuwa na hali ya kupungua katika mambo ya ufalme. Mungu hakujifunua kwao, lakini Mungu akajifunua kwa wachungaji. Wachungaji hawa kabisa hawakuwa na ufahamu wa mambo ya maandiko. Hawa hawakuwa na ufahamu wa mambo ya ibada, lakini ni watu kama ambavyo Mungu amesema, si mambo ya hekima sana, sio wale wenye akili nyingi, sio wale wenye mali sana, sio wale wenye vyeo, sio wale wenye majina katika jamii ambao Mungu amewachagua, bali Mungu amechagua mambo manyonge. Mungu amechagua vitu vinavyodharauliwa kujifunua na kutenda, sawa na ilivyoandikwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 26. Hivi ndivyo tunavyokwenda hata katika somo hili. Hebu Mungu akusaidie kujiondoa kwenye hali ya kudhani umefika katika kujua mambo ya Mungu. Kudhani kwa sababu umeokoka basi mambo yote sawa. Kwa sababu labda unanena kwa lugha basi umeshafika. Kwa sababu umeona mtu mgonjwa amepona basi mambo. Hapana, ukae ukijua unatakiwa kuongezeka. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Ukiwa katika hali ya namna hiyo, angalia na utazame Mungu atakavyojifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ni malaika alikuja. Na kwa jinsi ya kuangalia unaweza ukaelewa malaika aliyekuja ni yule yule aliyemtokea Mariamu. Kwa maana anatajwa kwa jina la heshima.
Baada yake ndipo wanakuja wale malaika wengine ambao wao walikuwa ni kwaya ya kusifu. Ujue kilichokuwa kimetokea ni kitu cha kumshusha aliye mfalme, kumfanya aonekane duni, tena aonekane dhalili. Aliye mtukufu, aliye na adhama, aonekane mnyonge, aonekane hana maana. Tunaelewaje sasa huyu ndiye Mungu? Tunaelewaje kwamba ndiye mfalme? Tunaelewaje ndiye mpakwa mafuta aliyekuja kutukomboa katika mazingira haya? Hata tu nyumba ya kifalme hajakaa. Mwasemaje ni mfalme lakini hayuko ikulu? Mwasemaje ni mtu mwenye nguvu lakini yupo kwenye hori ya kulia ng'ombe, eneo ambalo linaweza likawa lina magonjwa, eneo ambalo ni chafu, haifai kwa mtoto. Angalia hata nguo alizovishwa sio za kitajiri, ni nguo zinazoonekana zinaashiria umaskini, ni kama vile ni masempele, sio nguo za thamani, ni nguo zilizo duni. Katika mazingira yale ni rahisi kumshusha na kumdharau kwa mwonekano, kwa mazingira. Ndivyo ambavyo watu wengi wangeweza kuona hivyo. Kulifuta hilo lipate kueleweka kwamba ni mpango wa mbingu, wakatokea malaika wanaomrudishia heshima yake, pamoja na kwamba amekuwa mwanadamu mnyonge kwa kiwango hicho, yeye bado ni mfalme wa wafalme, bado yeye ni mkuu. Wakaimba wakimtukuza. Malaika yule aliwaambia wale wachungaji, nendeni mkamwone amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe, atakuwa amevikwa nguo za kitoto. Namna ile ile mnayofanya wanakondoo wanapoandaliwa kwa ajili ya dhabihu, ndivyo mtakavyomkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu lakini pia kuelewa, unavyosoma kuanzia mstari wa kwanza wa kitabu hicho sura ya pili, utaona kwamba huyu mtu anayeitwa Yusufu, hata kwenye kitabu cha Mathayo, huyu anayeitwa Yusufu, makazi yake pamoja na mke wake huyo yalikuwa ni Nazareth. Lakini wakati Yesu anazaliwa, alizaliwa katika mji wa Daudi unaoitwa Bethlehem. Hii ilikuwa ni ili kutimiza unabii wa manabii waliotangulia kunena kwa habari za huyo atakayezaliwa kwa jina la Yesu. Huyo mmojawapo ni Mika, kwenye kitabu cha Mika sura ya 5 na mstari wa 2, kwamba huyu atakayezaliwa atazaliwa kule Bethlehem. Bethlehem ni moja ya miji kuwa yani haina thamani, haiheshimiwi, lakini Yesu akazaliwa huko. Kaa ukijua Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate. Anazaliwa huko kwa maana yeye ndiye mkate utokao juu, atakayekuja kuwa mkate wa dunia, chakula kitokacho juu. Sawa sawa na Yohana sura ya 6 mstari wa 48 mpaka wa 53. Yeye ndiye chakula kitokacho juu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Neno la Mungu linaendelea kusema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema, sio njema tu, ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Unajua, mara nyingi watu wanaposoma neno hili hawaelewi ni habari njema ya furaha kuu kwa ajili gani? Kwani wanadamu hawakuwa na furaha? Na kwa nini inaitwa habari njema?
Na ni kwa watu wote, sio Wayahudi tu, ni kwa watu wote. Na hiyo habari inatajwa hapa, maana leo katika mji wa Daudi. Leo ikimaanisha it is a historical thing. Leo ni jambo halisi lililotokea katika kumbukumbu za kawaida. Ina maana hata kama kungelikuwa na TV kama Tanzania TBC, kama Uingereza BBC, kama Ujerumani Deutsche Welle, lazima wangetangaza kuna jambo limetukia, iko hivi na hivi. Naona mpaka kuna kipindi watoto wameuawa wengi. Tumepata taarifa inasema huko Bethlehem kuna mtoto amezaliwa na kwamba kuna watu wanamtafuta na nini na nini. Ilikuwa ni jambo lilotukia, ni tukio halisi. Ni vizuri kujua ya kwamba siku hii ya kuzaliwa kwa Yesu ni siku iliyopangwa katika umilele na Mungu wa milele. Ni siku iliyopangwa katika umilele na Mungu wa milele. Ndio maana maandiko kwenye Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 4 inasema, nyakati zilipowadia akazaliwa, akafunuliwa. Wagalatia 4:4. Biblia inasema, Wagalatia 4:4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Ni jambo lilokuwa limepangwa katika umilele. Wakati ulipotimilika kulingana na hekima ya Mungu wa milele, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Huyu ndiye Yesu Kristo. Wakati ulipotimia, ni jambo limepangwa milele katika umilele ya kwamba atazaliwa ili aje kuwa mwokozi wa ulimwengu. Likawa linangoja wakati. Wakati ulipotimia, Yesu akazaliwa. Nimesema Yesu alizaliwa Bethlehem, wakati wazazi wake ni watu wa Nazareti, zaidi ya kilomita 90, kwa sababu ni maili 70 kutoka Nazareti kwenda Bethlehem. Isingekuwa jambo la hekima kwa mwanamke, tena uzao wa kwanza. Wanawake wote uzao wa kwanza wanaandaliwa kwenda kwenye hospitali kubwa ili uzazi wao uangaliwe vizuri zaidi. Ukiwa ndio unazaa mara ya kwanza, huambiwi hata kama unakaa karibu na St. Gemma kwamba utajifungulia St. Gemma. Hata kama unakaa karibu na kituo cha afya cha Mkonze kwamba utajifungulia Mkonze. Hata kama unakaa karibu na hospitali ya Uhuru, hapo wapi, hapo nani Chamwino, kwamba utajifungulia hapo. Wanakupeleka General Hospital, kwa sababu hapo ndipo utakuta madaktari bingwa watakao kusaidia itakapotokea tatizo. Na wakina mama wanaufahamu, huyu ni mwanamke amefika wakati wa kujifungua, hatutampeleka masafari safari, hatutamwekea masumbufu, wanangoja wakati ukamilike. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa anaongoza historia, na ndio maana inaitwa historia, kwa Kiingereza ni history. Ukiyaunganisha maneno haya, ukiyatohoa, unakuta ni his Story maana yake ni simulizi inayomhusu yeye, ndio historia. Kwa hiyo Mungu akatengeneza namna kwenye moyo wa mtu aliyekuwa anajiita Kaisaria Augustus. Yeye alijipa jina la Mwokozi wa ulimwengu, maana wakati wa utawala wake alisababisha kuwe na amani katika dola ya Warumi aliyokuwa anaiongoza. Inasemekana alikuwa amejipa nafasi ya kuwa kama Mungu, lakini pamoja na hayo bado alitimiliza kusudi la Bwana. Akaagiza watu waende kwenye sensa. Sababu ya kwenda kwenye kuhesabiwa ikamlazimisha Mariamu na mmewe wasafiri, kipindi ambacho isingekuwa sawa kusafiri, kwa sababu ni amri ambayo ilikuwa haipingwi na watawala wa Rumi, wametoa amri. Kwa hiyo ikabidi asafiri kutoka Nazareti na anafika tu Bethlehem usiku, Yesu akazaliwa. Yesu hakuzaliwa asubuhi, Yesu hakuzaliwa mchana, Yesu alizaliwa usiku. Leo katika mji wa Daudi amezaliwa. Hili neno linaonyesha kama vile kule kuzaliwa ilikuwa ni mtu anatolewa zawadi. Amezaliwa, ametolewa zawadi, awafikie sio Wayahudi tu, awafikie ulimwengu mzima. Akasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu ninyi wanadamu, sio kwa ajili yetu sisi malaika, kwa ajili yenu ninyi wanadamu amezaliwa, amezaliwa, amezaliwa kwa ajili yenu. Inatupa mwangwi wa Isaya sura ya 9 mstari wa 6 unaozungumza habari ya kwamba kwa ajili yetu amezaliwa. Unto us he is born. Kwa ajili yetu amezaliwa. Kwa hiyo mwana tumepewa, mwana wa kiume, a son tumepewa. Ina maana lilikuwa ni jambo maalum, si kama uzazi wa kawaida wa watoto wa wanadamu. Imefika tu wakati wa kuzaliwa. Hili ni jambo maalum, tena ni zawadi maalum kwa dunia. Huyu amezaliwa kwa makusudi maalum. Tumepewa mtoto mume. Hapa Isaya kwa Roho wa Mungu anajipambanua upande wa wanadamu, lakini hapa malaika anajipambanua upande wa Mungu. Nimewapa ninyi wanadamu mtoto mwanamume ambaye yeye ni Mwokozi, ambaye yeye ni Mwokozi, tena ni Kristo. Wanaambiwa watu warejee, wakumbuke ya kwamba iliahidiwa ufalme wa Daudi, kama Samueli wa pili sura ya 7 inavyosema, utaletewa mtoto atakayetawala dunia nzima. Huyu ni mtawala wa dunia nzima, anaitwa Kristo kwa sababu atarejesha haki, kwa sababu ataondosha maonezi, kwa sababu utawala wake utakuwa wa haki. Anaitwa Kristo kwa maana ni mfalme mwenye nguvu. Kama Daudi alivyotawala, ufalme wake ukawa na nguvu katika maeneo yote, ndivyo mzao wa Daudi atakuja kuwa mtawala katika hiyo dunia, akifanya mambo makubwa. Lakini huyu hatakuwa tu Masihi, yeye ni Bwana, yani mwenye enzi, mwenye enzi, mwenye enzi, mwenye nguvu zote.
mwenye mamlaka yote, atawalaye si dunia tu, atawalaye ulimwengu wote. He reigns and rules over the whole universe. Anatawala na kumiliki ulimwengu mzima, sio sayari ya dunia tu, na sayari zingine zote tunazozijua na tusizozijua, mbingu na dunia. Huyo ndiye Mwokozi. Angalieni hicho kitu, ni kitu cha kushangaza. Siku zote tunajua mtoto huwa ana appreciate mpaka anafika anakuwa mfalme, lakini leo tunaambiwa huyu aliyezaliwa sio kwamba atakapokuwa ndipo atakuwa Mwokozi, sio atakapokuwa ndipo atakuwa Kristo, sio atakapokuwa ndipo atakapokuwa Bwana, ila yeye ni Mwokozi, yeye ni Kristo na yeye ni Bwana, lakini kawa mtoto. Si ajabu jamani? Ndio wanaambiwa wale wachungaji, sasa tumwabudu, tumhimidi. Ni ajabu, ni Mungu amefanya, ni jambo la ajabu. Mfalme amekuwa katoto, Mwokozi amekuwa katoto, Bwana ambaye anamiliki mbingu na dunia amekuwa katoto. Huyu ndiye mnayemuona mtoto, mtakwenda kumwona amezaliwa na mwanamke mnyonge, mwanamke asiye na jina, mwanamke wa kawaida katika Israel, jina lake Mariamu. Huyu ni mwanamke bikira, hajawahi kuwa na mwanamume kwa namna wanavyojua wanawake. Amechaguliwa tu na Mungu amlete duniani, kwa maana Mungu amechagua kuja duniani. Hakuchagua aje kwa njia nyingine itakayovunja sheria. Amekuja kupitia mlango sahihi wa wanadamu kuja duniani. Wote huja kwa kuzaliwa. Kwa hiyo naye amekuja kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya tutaendelea nayo kwenye semina, niweke koma, lakini nirudi kwenye mstari uliokuwa umetangulia unaosema, nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudi kwenye hiyo habari kwanza. Unaposoma Biblia yako kitabu cha Isaya, utaona maneno yafuatayo, sura ya 8 inayotangulia sura ya 9, inayotupa maneno yanayofanana na haya tunayoyasoma kwenye Luka. Biblia inasema maneno yafuatayo. Urabusakita. Biblia inasema, ukisoma sura nzima hii utaona nabii alikuwa anatabiri habari ya ushindi utakaofanywa na taifa linaloitwa Ashuru. Wakati ule Mungu alilitumia kufanya mapenzi yake hata kwa Wayahudi ambao wakati huo ndio taifa lake, lakini walikuwa wamemwasi. Na Mungu anawaambia kwa kinywa cha Isaya, hata mtakapofanya ushirika na taifa lingine bado mtaharibiwa, mtavunjwa vunjwa, kwa maana hamjakuwa kwenye shauri langu. Sasa wakaanza kuambiwa katika mstari wa 20, anasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Hata mkienda kwa waganga hapana asubuhi. Hata mkitafuta ushirika na mataifa mengine ya pambane na nyie, hapana asubuhi.
Hata mkiamua kwenda kwa wanaosikiliza mapepo na mizimu, hakutakuwa na msaada. Neno la Mungu linaendelea kusema, watapita katikati yake wamedhikika sana na kuwa na njaa. Watapita katikati yake wamedhikika sana na kuwa na njaa, na itakuwa watakapoona njaa watalalamika na kuapa kwa mfalme wao na kwa Mungu wao na kuelekeza nyuso zao juu. Pengine tutapata msaada. Nitatazama huku na huku, msaada wangu utatoka wapi? Yule mtunga Zaburi alisema msaada wangu utatoka kwa Bwana. Lakini kama Bwana mwenyewe umemkataa, msaada wako utatoka wapi? Hata walipoangalia juu, Biblia inasemaje? Watalalamika na kuapa kwa mfalme wao na kwa Mungu wao na kuelekeza nyuso zao juu, nao wataiangalia na nchi. Na tazama shida, nao wataiangalia nchi, na tazama shida za giza, hapana changamko kwa sababu ya dhiki, nao watafukuzwa na kuingia katika giza kubwa. Kwa hiyo hili neno linazungumza kwa habari ya Waisraeli wakati huo wakiwa na maadui, wanaambiwa mambo mabaya yanayowapata kwa sababu ya anguko na dhambi zao, mpaka wanatafuta msaada kwa wanadamu, wanadamu hawana msaada, mpaka wanatafuta msaada kwa waganga na wachawi, wapate msaada kwa mizimu, mapepo na majini, hakuna msaada. Wanaambiwa hakuna asubuhi. Matatizo ni makubwa, njaa, wanawaangalia wafalme wao, hakuna msaada. Wanamwangalia Mungu wao, hakuna msaada, kwa sababu pia wengine walikuwa wamemwacha kabisa Mungu, wamejitafutia miungu mingine. Kama ukisoma kwenye kitabu cha Hosea, amesema walidhani, katika sura ya 2 ya kitabu cha Hosea, ukisoma mstari wa 8, walidhani anayewaongezea fedha ni Baali, anayefanya wake zao wazae ni Baali, walidhani anayewapa chakula ni Baali. Kwa hiyo Mungu anawaacha waangalie miungu yao hiyo iwape msaada, lakini msaada hakuna. Itakuwa wamefukuzwa waende katika giza, tena giza kuu. Lakini sikia, ukienda sura ya 9 panaanza kuzungumzwa ujumbe wa faraja, na ujumbe huo wa faraja unaanza na maneno machache yafuatayo. Ngoja nisome mstari wa 2. Anasema, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya kivuli cha mauti nuru imewaangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4, kwa maana umevunja nira na mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemwonea umeivunja, kama ulivyovunja katika siku ya Midiani wale watu waliokuwa wanatokea wanachukua mbuzi, wanachukua ng'ombe, wanachukua wake zetu, wanachukua watoto wetu, wanachukua chakula tulichokilima. Yaani napofika tu wakati wa mavuno, Wamidiani wanakuja wanachukua. Lakini kama ulivyofanya siku hiyo, umeivunja nira na fimbo na gongo la anayetuonea. Unaona, katika mazingira yale ya kwamba wametupwa kwenye giza, bado kunazungumzwa faraja hapa. Nuru imeonekana kwa hao waliokuwa katika giza, na fimbo ya yule aliyekuwa anawaonea nayo imevunjwa. Unaona, na silaha alizokuwa anatumia anayewaonea zimechoma moto katika mstari wa 5. Kwa nini haya mambo yametajwa? Mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, yote haya kwa sababu Kwa sababu kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haleluya! Kwa sababu mtoto amezaliwa, hawa waliotupwa kwenye giza wanaona nuru. Hebu sema haleluya. Hawa waliokuwa wanaonewa na fimbo iliyotumika kuwaonea, hiyo fimbo imevunjwa kwa sababu amezaliwa mtoto. Hebu sema amen. Hawa waliokuwa kwenye giza, tena kwenye uvuli wa mauti, wameona nuru. Kwa hiyo mauti haiko tena kwa sababu mtoto amezaliwa. Kwa hiyo hii habari ya kwamba mtoto amezaliwa tena ni kwa ajili yetu ni habari njema, kwa maana kulikuwa na wakati ni njaa kubwa ya kutaka msaada, ni njaa kubwa ya kutaka chakula cha rohoni, ni njaa kubwa ya kupata msaada katika mambo mengi. Msaada tukuona, hata tulipoangalia juu msaada tukuona, tulipoangalia katika nchi msaada tukuona, tulipoangalia kwa waganga msaada tukuona, tulipoangalia kwa wanadamu wenzetu tunaodhani wana nguvu kuliko sisi waweza kutusaidia, msaada tukuona. Lakini iko habari njema, na habari njema yenyewe ni kwamba giza mtaondoka na kuteswa hamtateswa tena, kwa maana kwa ajili yenu amezaliwa mtoto. Mmepewa mtoto mwanamume ambaye yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo Yesu Kristo ni kuingia kwa Mungu katika maisha ya wanadamu. Yesu Kristo ni God's intervention to the affairs of mankind. Ni Mungu anaingilia maisha ya wanadamu. Angalia, ni Mungu asiyeonekana anajiweka kwenye namna ya kuwa Mungu anayeonekana. Ni Mungu wa umilele ambako muda haukaunti, lakini anaingia kwenye kipengele cha muda ili aweze kueleweka na mwanadamu kama wewe. Mungu ajifichaye amejiweka kuwa Mungu aonekanaye ili aweze kutuokoa. Hiyo ndio siri ya ukombozi inayozungumzwa wakati wa kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Anayenielewa seme amen. Sema tena amen. Haleluya. Asiyeonekana neno amekaa kwetu tukamwona. Asiyeonekana neno amekuja tukamwona, tukamshikashika, tukawa na ushirika naye, akawa wokovu wetu. Hebu sema amen. Sema utukufu kwa Yesu. Sema utukufu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana. Uribasokanda na ramainda. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, neno la Mungu linasema mstari wa kwanza, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele ambao ni nani? Ni Yesu, uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno ni nani? Ni Kristo Yesu. Angalia Yohana, Injili ya Yohana 1, tunaanza na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndicho anachosema Yohana kwenye zile nyaraka. Anaendelea kusema katika mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili. Oh, haleluya! Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu ni Yesu Kristo, neno ambaye hakuwa anaonekana, amekuwa anayeonekana, kwa maana alifanyika mwili akakaa kwetu. Sisi tulipomuona tukamjua, ndiyo uzima wa milele. Sasa twasema habari za huyo kwenu. Tulilishika na kuliona na kulipapasa kwa mikono yetu, neno la uzima. Huyo neno ndiye tunayemhubiri kwenu, ili muwe na ushirika nasi, na huo ushirika tulionao ni wa sisi na Baba na huyo mwanaye Kristo. Na tukisha kuwa na ushirika huo na huyo Baba, tunakuwa na uzima wa milele ambao hapo mwanzo hatukuwa nao. Hizi ndizo habari njema kwa mwanadamu aliyekuwa katika giza. Hizi ndizo habari njema kwa mwanadamu aliyekuwa katika mauti ya roho na mwili. Hizi ndizo habari njema kwa mwanadamu aliyekuwa katika dhambi, kwa maana amekuja Mwokozi, amekuja Kristo, amekuja Bwana. Hebu sema amen. Ni Mwokozi sawasawa na Mathayo 1 mstari wa 21, mtamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Atawaokoa wanadamu na dhambi zao, kwa sababu tatizo kubwa la sisi wanadamu wakati ule na wakati huu ni dhambi. Kwa amekuja kutuokoa kutoka kwenye tatizo letu kubwa ambalo ni dhambi, na kubatilisha, to undo the effects of sin, kubatilisha madhara ya dhambi ambayo ni mauti, magonjwa, laana, umaskini, utasa na mateso mengine. Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Amekuja kutuondoa kwenye ile hali inayotupeleka kufanya tusiyoyataka, anatuokoa nayo. Kutuokoa na hayo ni Yesu Kristo. Lakini haishi tu kutuokoa, yeye ni mfalme anayeitwa Kristo. Jina Kristo sio jina la pili la Yesu, ni cheo na mamlaka alionayo ya ufalme, kurejesha haki mahali pasipo na haki, kutuletea usalama mahali tulipokuwa katika hali ya hatari. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tuna maonezi, yeye anakuja kama mfalme kuyaondosha maonezi. Ndiyo maana kumwangalia Kristo kutakutoa kwenye magonjwa, kutakutoa kwenye maonezi mbalimbali, maana yeye hakuokoi tu akakuacha, anakuwa mfalme wa haki, kusababisha haki yako yote haipotei, na anakulinda na hatari, anakuokoa na mateso, kama Daudi ambavyo aliwazuia dubu na simba kurarua kondoo, alivyozuia Goliati kuendelea kutesa taifa hata kwa mawazo, hata kisaikolojia, ndivyo Kristo anavyofanya kiuhalisi. Yesu hajaja kuleta wokovu wa kutufanya tuende mbinguni pekee. Amekuja kutufanya tuokolewe na maonezi ya Ibilisi. Amekuja kutufanya tuwe vile tulivyopaswa kuwa kabla ya anguko, watu wenye milki, watu wenye utawala, watu wenye kutawala vilivyoumbwa na Mungu, watu ambao hawatakuwa kama wanyonge na wahanga wa mambo ya kishetani. Yesu ni Mwokozi na Yesu ni Masihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni Bwana atawalaye vyote. Kwa hiyo wokovu, ukampokea Kristo awe mwokozi wako, hauingii kwenye chama cha wanyonge, hauingii kwenye chama cha wakushindwa, unaingia mahali pa mamlaka, kwa maana yeye anayekuokoa kwanza ni Bwana, anamiliki mbingu na dunia. Mashetani na shetani mwenyewe wanasujudu mbele yake. Haleluya, haleluya. Tutaishia hapo leo, tutaendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tunaenda kwa uzito zaidi kwenye kuangalia Yesu ni mwokozi wetu kwa namna gani, na hivyo alivyozaliwa hapo ni kwa ajili ya nini, kuangalia Yesu ni Kristo kwa namna gani, na hivyo alivyozaliwa hapo anakuwaje yeye ni Kristo kwetu, na kuangalia yeye ni Bwana. Haya mambo matatu nimesema tutayaangalia kwa undani sana na katika semina yetu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini tunasema Yesu ni Mungu na watu wengine wanachanganyikiwa? Lakini kwa nini tunasema pia Yesu ni mwanadamu na watu wengine wanachanganyikiwa? Huyu alikuwa mtu wa namna gani? Ni Mungu kabisa, ni mwanadamu kabisa, lakini ni mtu mmoja. Ana vitu viwili viko pamoja, lakini havijachanganyika kutengeneza kitu cha tofauti ambacho sio Mungu wala sio mwanadamu. Kwa hiyo ni Mungu kabisa na uungu wake haujaumeza uwanadamu wake. Ni mwanadamu kabisa na uwanadamu wake haujaumeza uungu wake. Ndilo fumbo tunataka tukalijue, ndilo fumbo linaloleta wokovu wa mwanadamu. Njoo kesho tutajifunza zaidi. Naomba usimame. Karibu madam.